Hali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa zuri kabisa, ni kukaribisha katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Huku kubwa zaidi katika magazeti haya ya michezo siku ya leo ni usajili unaoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tunaona tayari unaambiwa Zoran ameshatua na ameshaanza kusuka kikosi chake ndani ya klabu ya Simba. Sasa mara tu baada ya Moses Phiri kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba leo au jana, ilikuwa ni zamu ya Habibu Haji Kyombo kutoka Mbeya Kwanza. Wengi wamekosoa usajili huu, lakini baadhi ya wachambuzi wamekuja wakasifia aina ya usajili huu wa Habibu Kyombo ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini tutakwenda kuangazia mengi yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba, bila kusahau ndani ya klabu ya Young African unaambiwa Hersi Saidi ameshinda huko kiti cha urais wa kuiongoza Young African. Je, unafikiri klabu ya Yanga ina matumaini gani kuelekea katika nchi ya ahadi, kuelekea kule ambako vilabu vingi barani Afrika vinahitaji kufika? Hapa tutakwenda kuchambua hilo, lakini pia nikukumbushe tu klabu ya Simba wapo mbioni kumrejesha Shiza Ramadhani Kichuya, unaambiwa tayari kasha sign deal, lakini wako mbioni kumrejesha Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Fikiri utakuwa na Jose Luis Miquissone ndani, utakuwa na Shiza Ramadhani Kichuya, lakini atakuwepo Moses Phiri, atakuwepo Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Okla naye atakuwa ni moja ya mchezaji wa kikosi cha Simba msimu ujao. Simba mpya wanaambiwa inayokuja ni ya moto sana, haitakamatika, haitashikika. Hiyo ni kutokana na aina ya usajili ambao wanahitaji kufanya. Lakini nikukumbushe tu klabu ya Yanga nao wamefanya usajili wa Bigirimana ambaye ni raia wa Burundi, lakini pia alishawahi kukipiga katika klabu ya Newcastle United. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuangazia siku ya leo, lakini kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na siku ya leo tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra. Na gazeti hili la Sport Extra, habari kubwa nakwambia Habibu Kyombo rasmi Simba Sports Club. Bwana, huyu ni fundi mpachikaji wa mabao ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Mbeya Kwanza, sasa ni mwekundu na mweupe. Unaambiwa klabu ya Simba siku ya jana iliweza kumtambulisha kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram, Twitter pamoja na Simba App. Mchezaji huyu wa watu wengi wameanza kuukosoa usajili wake, lakini mashabiki pia na wapenzi wa klabu ya Simba walikuwa na matumaini kuona utambulisho wa mchezaji kutoka nje ya Tanzania, lakini Habibu Haji Kyombo akatambulishwa. Wengi wamekosoa kwa nini atambulishwa Habibu Haji Kyombo kutokana na promotion kubwa iliyofanywa, lakini unaambiwa huyu ni fundi hasa, huyu ni fundi haswa haswa kutokana na kile alichokionyesha uwanjani. Klabu ya Simba wamemuona kwa jicho la tatu. Wanakwambia kama mnambishia uwezo Habibu Haji Kyombo, msubiri muone kile kitakachotokea katika uwanja, ambapo klabu ya Simba msimu ujao itashiriki NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ukiachana na makombe mengine ambayo yatajitokeza mbele yao. Lakini ukiachana usajili wa Habibu Haji Kyombo ndani ya klabu ya Simba, unaambiwa Shiza Ramadhani Kichuya naye kashamalizana na klabu ya Simba, huku klabu ya Simba iko mbioni kumrejesha Jose Luis Miquissone katika kikosi hicho mara tu baada ya kocha mkuu wa klabu ya Ahly yani Pitso Mosimane kuachana na klabu hiyo. Lakini tukukumbusha tu Pitso Mosimane ndiye aliyemsajili Jose Luis Miquissone, na kocha mpya aliyekuja ameona kabisa Luis Miquissone hayupo katika mipango ya kikosi chake, hivyo yuko mbioni kuachana na klabu hiyo ya National Al Ahly. Lakini klabu ya Simba ina nafasi kubwa sana ya kumrejesha Jose Luis Miquissone katika kikosi hicho. Tukiachana na habari kutoka Msimbazi Simba, tuendekee pale katika viunga vya Twiga na Jangwani. Unaambiwa chuma hiki hapa, kiungo wa Newcastle atambulishwa Yanga. Rais Hersi tunashusha kifaa kingine kutoka La Liga bana. Hiyo ni klabu ya Yanga. Unaambiwa baada ya kumshusha Bigirimana, sasa una mpango wa kumshusha Mwingine kutoka ligi ya La Liga. Lakini endelea kusema ni historia, Engineer Hersi apitisha urais Yanga kwa kishindo, aanza na mambo makuu sita. Bana, Engineer Hersi baada ya kupata kiti cha urais ndani ya klabu ya Young African, naambiwa kuna mikakati yake ambayo amejiwekea ambayo ataanza nayo, na katika mikakati hiyo ni kujenga uwanja wa Young African. Mimi na wewe tupo, ngoja tuone, je, hili litafanikiwa na litafanikiwa kwa muda gani? Mkameruni apewa milioni 200 Simba Sports Club, lakini Ronaldo akitua tu PSG, Messi anasepa. Gazeti Mwanaspoti habari kubwa juu kabisa anakuambia Jesus wa moto Arsenal. Hiyo ni baada ya kufunga magoli mawili katika mchezo wa kirafiki ambapo Arsenal alishinda goli 5-3. Lakini habari nyingine kubwa anakuambia Zoran asuka benchi kibabe, ashusha vyuma viwili, Simba yaanza kutambulisha. Unaambia Zoran Maki, kocha mpya wa klabu ya Simba, anasuka benchi lake kibabe huko huko akiwa amepewa mkataba wa mwaka mmoja tu. Lakini klabu ya Simba imefanikiwa kumtangaza Habibu Haji Kyombo kutoka Mbeya Kwanza, huku Zoran mwenyewe anakuambia anakuja na vifaa vyake viwili kwa ajili ya msimu ujao. Nafikiri klabu ya Simba inahitaji wachezaji wa namna gani? Mtazamaji wa chaneli yetu, una nafasi kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comments. Lakini ukiachana Habibu Haji Kyombo, wapo wachezaji wengi sana wanaohusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Yupo Manzoki, yupo Okla, lakini pia yupo Jose Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya ambaye unaambiwa kashamalizana na klabu ya Simba Sports Club. Aziz Ki Balaa atua usiku mwingi, wajumbe wa Pagawa Hersi apita kwa kishindo. Bwana Mgunda ala shavu jingine. Lakini gazeti Mwanahabari habari kubwa na kwamba Hersi Saidi ashinda kwa kishindo urais wa Yanga. Kocha Makata na meneja Naftali wapunguziwa adhabu kutoka miaka 5 hadi miezi 6. Lakini gazeti Habari Leo habari kubwa na kwambia Hersi yametimia Yanga tayari, huyo ndiyo rais, lakini akaweza kutumia nafasi hiyo kumtambulisha Bigirimana ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Newcastle United kwamba naye ni kijani na njano, huku Kiombo kule Gael Bigirimana unaambiwa hizi timu kubwa mbili nchini Tanzania zitakuja kutumaliza. Sajili ambazo tunazifanya msimu huu ni babu kubwa. Prison yarejesha matumaini. Lakini gazeti wa Machinga habari kubwa na kuambia Hersi Saidi ashinda kwa kishindo urais Yanga. Yanga Sports Club yamtambulisha kiungo Gael Bigirimana. Simba yashusha jembe la ndani Habibu Haji Kyombo. Bana, haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku leo. Endelea kwa nasi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia wa West TV.